Kweli Nandy, of course, Nandy ukimwangalia vizuri anaitwa Faustina Charles Mfinanga, of course akajipa kama kujipandikizia tu hiyo Nandy ikawa ina make sense. Something else ambao unafaa kujua kuhusu Nandy saizi ni kwamba saizi anadondoka pande za Dubai kwa ajili ya One Africa Music Festival. Afu Willy Paul, there's something ambao unafaa kujua about yeye saizi ni kwamba ile rekodi yake Nishikilie ambayo amefanya na King Kiba na Ommy Dimpoz, Dimpoz, Dimpoz ndio ina top saizi, machat kwenye Boomplay TZ. So hizo ni exclusive ambazo unafaa kuwe nazo saizi. Tumia kabisa, elewa kabisa ukubwa wa Nishikilia, King Kiba, Ommy Dimpoz na Willy Paul umefika wapi, alafu na Nera kujiongeza tu kama kuvuka boda round around. Atakuwa na dondo anaenda pande za Dubai for the first time kwa ajili ya show fulani amazing. Hiyo show inabidi nipeleke Charlene. Acheze haleluya, kila kitu kama ki make sense. Instagram ya Anka Koyo already nimepost picha pale, ukiona kweli kweli nipe majina yako mawili tu kwenye comment, alafu mimi nitakuja kuziangalia kila kitu iende sawa sawa. Right now I'ma start taking in washikaji zangu ambao wanasikiza saizi, wanangu wa Fiesta, fundi wenye slow motion ambao wako kwenye kipindi saizi. That's what it is kabisa kabisa bana. Noma na nusu. Alan toka pande za Lalwet, show iko moto sana. Niwekee ngoma ya Kainama ya Diamond. Kainama yani, Kainama ile ni ya Konde Boy, Konde Boy, Konde Bwizi. Harmonize ya kwanza kabisa toka kwa EP yake Afro Bongo, alimweka Platinum akamweka pia jamaa fulani anajiita pia Dangote. Kainama.
Konde Boy.
They call him Bana.
Platnumz.